Wote tunajua Agosti 30 Jumapili hii ilikuwa ni wiki ama kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Yanga walihitimisha wiki hiyo kwa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Aigle Noir kutoka kule nchini Burundi. Lakini wakati wa mchezo huo kuna tukio lilijitokeza ambapo sio la kiungwana, mashabiki wanaoaminika kuwa ni wa Yanga wakimchania jezi shabiki wa Simba ambaye alikuja kutazama mchezo huo. Lakini video hiyo imeenda viral sana na kiasi kwamba kila mpenda michezo amekuwa akikemea, ikiwemo Yanga wametoa statement ya kukemea vikali kitendo hicho na kuomba radhi kwa mashabiki waliofanya hivyo na kusema kuwa mpira sio mchezo wa kiadui, ni mchezo wa kiungwana. Haijaishia hapo. Mfanyabiashara na mwekezaji wa klabu ya Simba Sports Mohamed Dewji, yeye ameonyeshwa kuguswa zaidi ya tukio hilo baada ya kutangaza leo kwamba anamtafuta kijana aliyefanyiwa tukio hilo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na Twitter, Mo Dewji ameposti video hiyo ikimuonyesha kijana huyo akichaniwa jezi ya Simba, lakini akaandika, namtafuta shabiki huyu wa Simba aliyechaniwa jezi, nataka kukutana naye. Mpira ni ushindani, mpira ni utani, mpira sio uadui. Hayo ndio maneno ya Mohamed Dewji. Hatujui anataka kuzungumza naye nini, lakini Ayo TV na millardayo.com zinafuatilia kwa kina kufahamu nini hasa kinaendelea. Yanga waomba radhi na kukemea vikali, lakini sio kitendo cha kiungwana kwa wanamichezo wote ambao wameonyesha kutokikubali. Hii ni Ayo TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Mwelondo.